Mabibi na mabwana, Watanzania wenzetu, wanasheria, wadau wa haki jinai, haki kwa ujumla, maslahi ya umma kwa maana public interest, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, mawakili wenzangu ambao tumeambatana, mawakili wenzangu ambao ilipaswa tuambatane lakini ambao kwa sababu mbalimbali hatujaweza kuambatana leo, na mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai, popote ulipo, nafahamu hawezi kutuona, huwezi kutuona, lakini wote tunawasalimia habari za asubuhi. Tumekutana leo hii sisi mawakili wa mtu ambaye ana hadhi zifuatazo. Namba moja ni wakili mkongwe kabisa nchini Tanzania, lakini pili ni mwanademokrasia asiyetetereka, mpigania haki, lakini pia ni rais mstaafu wa chama cha mawakili Tanganyika, retired president of the Tanganyika Law Society, lakini pia hadhi yake nyingine ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Majina yake kamili ni Antipas Tundu Lissu Mughwai. Sisi mawakili tumeona kuna umuhimu wa kukutana nanyi leo wa Tanzania, kuzungumza nanyi kupitia kwa ndugu zetu waandishi wa habari ili kuweza kuweka sawa mambo mawili matatu ambayo pengine tunaona kwamba yanahitaji kuwekwa sawa, lakini pia kutoa ufafanuzi kwenye masuala kadhaa yanayohusiana na mashauri yanayomkabili huyu mteja wetu ambaye nimemsema Antipas Tundu Lissu Mughwai. Tumeona umuhimu wa kufanya zoezi hili katika namna hii kutokana na matukio kadhaa ya hivi karibuni ambayo tutakwenda kuyazungumzia kwa ufasaha kadri ambavyo tutajitahidi na Mungu atatujalia. Na baada ya hapo kama mtakuwa na maswali basi tutafurahi kuyajibu. Sasa mimi binafsi na nafikiri jopo lote ni waumini wa dini ya Kikristo na tunafahamu zaidi mapokeo, mafundisho ya dini ya Kikristo kuliko dini nyingine. Hatumaanishi kuwatenga wengine, lakini mojawapo ya busara ni kuwa bora kwenye kile unachokifahamu zaidi. Kwa hiyo kama tungefahamu mafundisho ya dini ya Uislamu kwa mfano, tungeweza kufungua press conference yetu kwa mistari kutoka kwenye mafundisho hayo, lakini kama nilivyosema, tunaomba ruhusa kufungua press conference yetu kwa mistari kadhaa na ujumbe huu uwafikie wale wote wenye macho na wale wote wenye masikio. Tunaanza kwa katika neno takatifu kwa maana Biblia, Walawi sura ya 19 mstari wa 11, maneno kwa ufupi ni kama ifuatayo: usiibe, usiseme uongo, msidanganyane. Kolosai kwa maana Colossians 3 wanasema hivi: jitenge na nafsi yako na matendo yake yote, hasa kusema uongo. Waefeso samahani, hiyo ilikuwa Waefeso 4:25, lakini pia Wakolosai 3:9-10 pia inasisitiza kutenganisha matamanio ya nafsi na kutukuza ukweli. Kama nilivyosema, wale wote ambao ujumbe huu unawahusu, kama ambavyo tutaonyesha katika press conference yetu, basi ujumbe huu uwafikie. Sasa kumekuwa na matukio hivi karibuni ambayo naamini kila mpenda haki yamemsikitisha. Tunaomba in the names of solidarity, kwa maana ya kwamba katika jina la umoja, tunaomba tuyazungumzie kwa kifupi kabla tujakwenda kuzungumzia context au muktadha wa kesi ya Tundu Lissu na maslahi yake yote ya kisheria. Kwanza, hivi karibuni kama mnavyofahamu Watanzania wote, limetokea tukio la kutia aibu kabisa nchini kwetu, tukio la kutikisa, la kushangaza, la kushambuliwa kwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania Dr. Charles Kitima. Sisi kama mawakili wa Tundu Lissu tunatoa pole kwa Father Kitima binafsi, tunatoa pole kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunatoa pole kwa Jumuiya ya Ukristo Tanzania, tunatoa pole kwa waumini wote wa Mungu Bila kujali dini zao, madhehebu yao, kwa sababu tunaamini kwamba machaguo ya nini unamtumikia Mungu na kumwabudu kwa namna gani ni chaguo binafsi, lakini mwisho wa siku wote tunamtumaini Mungu mmoja. Na hawa viongozi wetu wanaovaa nguo men of the cross, kwa maana ya kwamba viongozi wa kidini bila kujali madhehebu yao wanatumika kwa sababu yetu na wamejitoa sana, wameacha vitu mbalimbali ili kuweza kututumikia sisi kama daraja kati yetu sisi wanadamu na Mungu. Kwa hiyo linapotokea shambulio kama lile, na hasa katika maeneo kama yale, sisi kwetu tunaona ni kitu ambacho kwa kweli hakipaswa, kwanza hakikupaswa kutokea. Ni changamoto kwa jeshi la polisi ambao siku zote wanatuhubiria kwamba wao wana intelijensia, wanaweza kufahamu matukio mbalimbali kabla hajatokea. Tunaenda kuzungumza huko mbele. Kwa tunasikitika kwamba tukio kama hili limetokea katika namna iliyotokea. Kwa umoja wetu tunamtakia Father Kitima apone kwa haraka, we wish him a very quick recovery, ili aweze kuja kutekeleza majukumu yake yakiwemo ambayo amefanya siku zote za utumishi wake ya kusisitiza haki, amani, utulivu, umoja, mshikamano, lakini amekuwa kidete kabisa katika kusimamia maslahi ya Watanzania. Tukio la pili ambalo limetokea hivi karibuni, nafikiri ni jana tu, mteja wetu, baadhi yetu hapa, ukitoa labda wakili Koti Lissu sina uhakika, lakini sisi wengine wote, mimi Kibatala, Jebra Kambole, wakili Hekima Mwasipu, wakili Maria, kwa nyakati tofauti tumehudumu kisheria na Mdude Mpaluka Nyagali. Mimi binafsi alikuwa mshahidi wangu katika kesi ya uchochezi ambayo alishtakiwa aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu. Alikuwa shahidi. Nafikiri wote mnafahamu kwamba pamoja na kwamba Sugu alipatikana na hatia katika kesi, lakini baada ya rufaa alishinda akasafishwa. Lakini cha muhimu ni kusema kwamba Mdude alikuwa ni shahidi wa muhimu katika kesi, lakini pia tumemhudumia kwa namna mbalimbali, nyakati tofauti, katika mazingira tofauti. Kwa hiyo kwetu imekuja kama shoka, yani kitu cha kusikitisha, cha kushangaza na kama tulivyosema cha kutia aibu kabisa kwamba mtu anaweza kwenda kuchukuliwa nyumbani kwake na watu ambao wamejitambulisha kama ambavyo imekuwa reported katika vyombo vya habari. Hatutaki kuingia kwenye mitego mbalimbali ya kisheria kwa kwenda mbali, lakini tuseme tu kwamba kuchukuliwa katika namna ambayo amechukuliwa katika taifa hili ambalo jeshi la polisi kila siku linajinafasi kama tunapoenda kusema kwamba lenyewe lina intelijensia mbalimbali. Leo hii mtu anakwenda kuchukuliwa na mmeona press conference unit au mahojiano ya ndugu fulani kule Mbeya ambaye anasema watu walimtafuta kabla wakiwa wanamtafuta Mdude, lakini hakuna hatua zozote ambazo zilichukuliwa kuzuia hilo tukio. Kwa hiyo namba moja, tunatoa pole kwa familia ya Mdude Mpaluka Nyagali. Namba mbili, tunakemea vikali wale wote waliohusika na this stupidity, yani upumbavu huu, this foolishness, waache mara moja, na Mdude Nyagali popote alipo afanyiwe mchakato wa kisheria kama sheria inavyoelekeza. Kuna sheria mbalimbali zinaelekeza namna ya kushughulika na mhalifu. Kuna sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zote zinaelekeza kwamba ni namna gani mtuhumiwa achakatwe, na kama Mdude Mpaluka Nyagali ametenda kosa lolote la kijinai, basi afikishwe kwenye vyombo vya kisheria na mawakili watajitokeza, wakiwemo sisi tunaosimama hapa mbele yetu kwenda kumtetea kama ambavyo tumewahi kumtetea mara kadhaa. Lakini pia tunavihimiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo tunasisitiza tena siku zote vimekuwa vinajinafasi kwamba vyenyewe vina intelijensia mbalimbali vya kufahamu matukio ambayo yanaweza kwenda kutokea, ambayo yako likely kutokea, basi waongeze, they should step up their game, waongeze ubora katika utendaji wao wa kazi ili matukio haya yakome. Isiwe tu kwamba intelijensia kama tunavyokwenda kusema imejikita kwenye kujua kwamba watu wanaokwenda kusikiliza kesi ya Tundu Lissu mahakamani wanaweza kufanya fujo, halafu hakuna intelijensia kufahamu kwamba kuna watu wanataka kumshambulia Father Kitima, au kuna watu wanataka kwenda kumuumiza Mdude Nyagali, au watu wanataka kwenda kuumiza watu wengine ambao wameumizwa na wengine ambao taarifa zao mpaka leo hazifahamiki. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunatoa karipio kali kwa wahalifu ambao wamefanya tukio hili. Kwa Kiingereza tunasema ni very basement people, ni watu wa chini kabisa kifikra, kimaadili, Kimbinu, lakini jeshi letu la polisi tunalisisitiza kwa mara nyingine tena, please step up your game, kwamba hebu ongezeni ubora katika utendaji wenu wa kazi kama ambavyo mnajinafasi kwamba mna ubora wa hali ya juu katika utendaji wenu wa kazi. Tunasisitiza kwamba Mdude Mpaluka Nyagali popote alipo amehifadhiwa kisheria, tunaamini amehifadhiwa kisheria pamoja na yote ambayo yamemtokea. Wote tumeona video zikionyesha damu ambayo tunaamini ya Mdude Nyagali, basi apelekwe katika vyombo vya sheria na tutashughulika na hayo mambo yote yaliyotokea. Baada ya utangulizi huo, mabibi na bwana, sasa naomba niende moja kwa moja katika masuala ambayo yametukutanisha. Ndugu waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla, Tundu Antipas Lissu Mughwai anashtakiwa katika kesi mbili katika mahakama ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam iliyopo Kisutu, almaarufu mahakama ya Kisutu, na kwenda mbele kuanzia sasa nitairejea mahakama hiyo kama mahakama ya Kisutu, lakini majina yake rasmi ya mahakama hiyo ni mahakama ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam iliyopo Kisutu. Ndugu Lissu anashtakiwa kwa kesi mbili. Kesi ya kwanza ni kesi ya uhaini, wenzetu wanasema amefanya matendo ya uhaini. Sisi tunaamini hakuna kitu kama hicho, na kadri Mungu atakapotujalia, kama wenzetu watatimiza majukumu yao ya kisheria kukamilisha upelelezi, kama bado watasisitiza kwamba kama ambavyo imeitwa huko nje, despite several calls huko nje kwamba wamwachie bila masharti yote. Sisi hiyo sio kazi yetu, ni kazi ya wasemaji wengine. Sisi kazi yetu ni kufanya kazi mahakamani. Tunawahimiza wale wote waliojitokeza ambao tutawazungumzia kuzungumzia kesi hii wakamilishe upelelezi, waje mahakamani waonyeshe uchochezi, na sisi tutafanya kazi yetu kuonyesha kwamba hakuna uchochezi, kuna mawazo binafsi na mbinu binafsi. Lakini itoshe kusema kwamba anashtakiwa kwa mashtaka ambayo wenzetu wanasema ni ya uhaini katika kesi ya jinai namba 8607 ya mwaka 2025. Kesi hii iko mbele ya mheshimiwa anaitwa Franco Kiswaga. Mheshimiwa Franco Kiswaga ni hakimu mfawidhi, ni resident magistrate in charge, hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo niliyosema ya Kisutu. Kwa taratibu za kisheria ambazo zinaainishwa katika sheria mbalimbali, hususan sheria ambayo inaitwa Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai sura ya 20, kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022, kuna michakato ya aina mbili. Kuna kesi ambazo zinasikilizwa na mahakama za chini. Kisheria mahakama za chini ni mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya wilaya, mahakama ya mwanzo. Halafu kuna kesi ambazo kwa mujibu wa sheria zinasikilizwa na mahakama kuu. Sasa kesi ambazo zinasikilizwa na mahakama ya chini pia zimeainishwa na sheria. Hizo sitawachosha nazo, ni wizi, ujambazi na nyinginezo, kubaka na kama hizo. Lakini kuna sheria, kuna kesi ambazo kwa mujibu wa sheria mahususi kabisa zinasikilizwa pekee kutokana na uzito wake na mahakama kuu. Kesi hizo ni kwa mfano mauaji yote mawili, ya kukusudia na yasiyo kukusudia, lakini pia inajumuisha uhaini, ugaidi na makosa fulani fulani ya chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na uhujumu uchumi na pia sheria ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Sasa mchakato wa kisheria ni kwamba mtuhumiwa anapokamatwa anafikishwa kwanza kwenye mahakama ya aidha ya wilaya au ya hakimu mkazi kutegemea na mgawanyo wa kimahakama katika eneo husika, lakini mahakama ya Kisutu inaitwa mahakama ya hakimu mkazi. Kwa kule kuna mchakato unafanyika, kwa lugha ya kisheria inaitwa komito. Sasa sina neno rasmi la kisheria na bahati mbaya sijakutana nao, lakini nitatohoa niseme tu kwamba usikilizwaji wa awali. Usikilizwaji wa awali nimeweka quotation marks kama nilivyosema, sio tafsiri rasmi, ila neno rasmi la kisheria ni komito. Kwa hiyo mchakato wa kisheria kwenye kesi ambazo zinasikilizwa na mahakama kuu peke yake, ikiwemo kesi ya uhaini, ni kwamba inaanza kwanza katika mahakama, aidha mahakama ya hakimu mkazi au mahakama ya wilaya. Kule kuna michakato mbalimbali ikiwemo upelelezi kukamilika, halafu mshtakiwa baada ya upande wa mashtaka kupitia kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kukamilisha upelelezi. Manake kwa mujibu wa sheria inaitwa National Prosecution Services Act, sheria ya uendeshaji mashtaka sura ya 430 kama ilifanyia marekebisho mwaka 2019. Sheria hii inasema kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ndio itasimamia kwa namna fulani upelelezi. Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka wakishirikiana na polisi wakishakamilisha upelelezi wao wanaleta taarifa mahakamani kwamba upelelezi umekamilika. Wanaenda kufungua kesi au shauri ya information, hati ya mashtaka kwenye mahakama kuu. Halafu huku chini sasa kwenye mahakama kama hii sasa hivi ya Kisutu tunakwenda sasa kusomewa mashahidi wao wanaotaka kuthibitisha huo uhaini ni kina nani, lakini pia vielelezo na maelezo, statements, maelezo ya hao mashahidi, lakini pia ni vielelezo gani watakwenda kuvitumia.
Kwa hiyo mchakato ukikamilika, sasa tunahamia Mahakama Kuu, ambapo niliposema kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ambazo zinazungumzia usikilizwaji wa mashauri ya jinai, basi inaelekezwa kwamba usikilizwe Mahakama Kuu. Kwa sasa hivi tuko katika hiyo process ambayo inaitwa komito. Kwa kesi hiyo niliyoitaja, kesi ya jinai namba 8607 ya mwaka 2025 ipo kwa Mheshimiwa Franco Kiswaga, tutaizungumzia. Lakini pia mteja wetu Antipas Tundu Lissu Muigai pia anashtakiwa katika kesi nyingine ambayo ina mashtaka matatu, lakini kubwa kuliko yote au ambayo linabeba maudhui ni shtaka linaitwa kuchapisha habari za uongo. Sio maneno yetu, ni maneno ya hao waendesha mashtaka. Hii ni kesi namba 8606 mwaka 2025. Hii ipo mbele ya mheshimiwa anaitwa Muhini. Sasa kesi hii ambayo ipo mbele ya Mheshimiwa Muhini inakuja kwa ajili ya uamuzi mdogo wa hoja za kisheria mbalimbali ambazo tulizitolea hoja mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025. Inakuja kwa uamuzi mdogo tarehe 6 Mei majira ya saa 6 mchana. Sasa ili muweze kuelewa hoja ambazo tutakwenda kuzitoa huko mbele, tunaomba kwa kifupi tueleze mbele ya Mheshimiwa Muhini tulitoa hoja gani. Antipas Tundu Lissu Muigai kama mnavyofahamu alikamatwa Mbinga mnamo tarehe 9 mwezi wa 4. Mbinga iko mkoa wa Ruvuma, au Ruvuma watu wengi wanaifahamu almaarufu Songea, lakini hilo jina sio rasmi. Jina rasmi la kisheria au la kiutawala ni ule mkoa unaitwa Ruvuma, lakini maarufu Songea. Kwa hiyo alikamatwa tarehe 9. Mimi nilikuwepo kule, nilikuwa na shughuli nyingine, lakini nilikuwepo kule binafsi. Mara baada ya kupewa taarifa na viongozi mbalimbali, watu waliokuwa na Mheshimiwa Lissu akiwemo Mheshimiwa John Heche, wakili mwenzetu Deogratias Mahinyila, nilikwenda mpaka ofisi ya Central Police Station ya Songea pale au Ruvuma niseme. Nilipambana sana kadri ya uwezo wangu kuweza kupata haki ya kisheria ya kuonana na mteja wetu, kwa sababu haki ya kwanza kabisa ya mtuhumiwa anapowekwa chini ya ulinzi, ukiacha askari polisi ambaye anamweka chini ya ulinzi kujitambulisha kwa majina na force namba zake na kutoa anwani yake kamili ikiwemo na kitambulisho, na utaratibu umewekwa kabisa chini ya sheria iliyosema, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inaelekeza utaratibu rasmi wa namna ya kumweka mtuhumiwa chini ya ulinzi. In fact unapaswa unamshika bega, unasema mimi naitwa afande fulani fulani, force namba yangu ni hii hapa, natoka kituo fulani na kutuhumu wewe chini ya kosa fulani na kuhitaji kwa ajili ya labda mahojiano au taratibu nyingine za kisheria. Alafu sasa anapaswa, wenzetu kama huwa mnaangalia sinema hii nchini kwetu bado tuko nyuma sana kisheria, lakini wale ambao mnaangalia sinema utaona kwa Waingereza wanasema, yule anayemkamata anasema you have the right to remain silent, anything you say can and shall be used against you in a court of law, kwamba nakuweka chini ya ulinzi, hutakiwi kusema chochote, chochote unachokisema kinaweza kutumika dhidi yako. Kwa lugha maarufu ya kitaalamu au ya kisheria inaitwa Miranda rights. Kuna kesi maarufu ilifanyika Marekani ya mtu anaitwa Miranda. Kwenye kesi za wenzetu wakaweka huo msimamo kwamba unapomkamata mtu usitumie nguvu pasi, yani nguvu ya kupita kiasi bila sababu. Sasa kwa namna nyingine tofauti, kama nilivyosema, maoni yetu au professional opinion, maoni yetu ya kitaalamu ni kwamba bado sheria zetu za kijinai ziko nyuma, lakini kuna standards fulani ambazo hazitofautiani sana. Mojawapo ni kwamba unapokwenda kumkamata mtu basi kwanza usitumie nguvu ya kupita kiasi. Unakwenda na maaskari azifu, kuna vita, unajitambulisha kwake huyo unayetaka kumweka chini ya ulinzi na unamfahamisha anakwenda kushtakiwa na kosa gani. Kwa nini? Kwa sababu asije kwa mfano akaongea mambo ambayo yatakwenda kumwathiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo unampa onyo la kisheria, unajitambulisha, unamwambia una haki na kuweka chini ya ulinzi. Maelekezo yangu ya kisheria ni kukupeleka kukuchakata katika kituo cha polisi fulani, labda tutakusafirisha kwenda kituo cha polisi fulani. Una haki ya kuwasiliana na ndugu, jamaa au wakili wako. Kwa nini? Kwa sababu hata huko ambapo unakwenda kunaweza kuwa kuna mazoezi ya kisheria ambayo yanahitaji ndugu, jamaa na almahususi wakili. Sasa unapomzoa mtu katika mazingira kana kwamba unamteka, maanake ni nini? Maanake ni kwamba atawasiliana vipi hata na wakili wake? Maanake ni kwamba kama kweli wewe ni professional, kama kweli ni mtu aliyebobea katika zoezi hilo, unakwenda kukamisha maeneo mengine, kwa sababu mtu atakwambia mimi nahitaji wakili wangu. Wakili hawezi kufika kwa sababu simu mmeshamnyang'anya na wewe namba za wakili huzifahamu. Kwa ndio maana Sheria imeweka utaratibu huo ili kuweza kuweka hiyo nafasi. Kwa hiyo narudi pale nilipokuwa nimeishia awali kwamba alikamatwa katika namna ambayo mpaka sasa dunia nzima imeona, akapelekwa kituo cha polisi kikuu cha Songea. Mimi binafsi ilifika na wakili mwenzangu usiku wa kuanzia saa 2 hivi, mkoa wa Ruvuma, tuseme Songea, kwa rais arejea. Nilishindwa na nilimwambia atanisamehe sana, sina ugomvi naye binafsi, lakini nilimwambia nitakwenda kuhadithia haya yote yaliyo ambayo unayafanya kwa kukiuka sheria. Majibu yake yalikuwa kwamba Kibatala, unafikiri mimi ninaogopa ukienda kuongea na vyombo vya habari? Hii inaonyesha nini? Arrogance, ujeuri wa hali ya juu kwamba watu hawaogopi. Yaani watu wetu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia sheria hawaogopi kuwajibishwa. Wanajua as long as amepokea oda kutoka mahala fulani, nyie fanyeni mnachokitaka, yeye hataguswa, hatatingishika. Sasa hii ni mfano mmoja tu wa namna ambavyo kuna ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Tumemsikia Waziri Bashungwa, Innocent Bashungwa, tutakwenda kumzungumzia kwa kirefu, mimi binafsi kwa kidogo, lakini kwa kipande kikubwa rafiki yangu Jebra Kambole. Sasa anapoitisha press conference kwenda kuongelea mambo mbalimbali, yeye mwanasheria mkuu wa serikali tumemsikia anaongea mahala fulani, anasema mimi ni mwanasheria mkuu wa serikali. Majukumu yake sio yale ambayo tutakwenda kuyazungumzia. Pia ni kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wanafanya kazi chini ya ushauri wake, chini ya mwamvuli wake, wanakuwa sio wakaidi namna hiyo kiasi cha kusema kwamba unafikiri nakwenda kuupa. Maana yake ni kwamba kwa sababu hawa watu wanatumikia kwa jina la umma, wanatumikia kwa jina la wananchi, lakini hawaogopi. Yaani anakwambia I don't feel, you cannot do anything to me, dash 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 dash. Nafikiri ndio maana yake. Sasa mimi mjiulize, ni hawa wale wale ambao kila siku wanasema kwamba wanatimiza sheria au ni watu tofauti? Anyways, kwa hiyo kama nilivyosema, nikapambana kadri uwezo wangu, ikashindikana. Antipas Tundu Lissu Muigai akasafirishwa usiku. Haya mengine kaja kujua retrospective baadaye kwamba alisafirishwa usiku ile akaitwa Dar es Salaam, na mnamo tarehe 10 April akafikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, akafunguliwa kesi hizo mbili, namba zake ambazo nimezisema mbele ya mahakimu hao wawili tofauti. Sasa tuanze na hii kesi iliyoko mbele ya Mheshimiwa Muhini, hii kesi ya kuchapisha habari za uongo ambayo ina mashtaka matatu, lakini kama nilivyosema shtaka ambalo linabeba maudhui mazima kesi ni shtaka hilo. Baada ya kufikisha pale, kwa mujibu wa sheria shtaka hilo lina dhamana, na Mheshimiwa Muhini akampa dhamana mshtakiwa Antipas Tundu Lissu Muigai, akampa dhamana kwa sharti la kwamba awe na mdhamini mmoja, kitu ambacho tutakuwa wachoyo wa fadhila za kisheria kama hatutasema ukweli kwamba Mheshimiwa Muhini alisimamia sheria kama ambavyo inaelekeza, kwamba there is no way ukatuambia kwamba Antipas Tundu Lissu Muigai anaweza akaruka dhamana, ila unaweka mdhamini mmoja, kwa maana kwamba hata basi akichelewa kwenye foleni awepo mtu wa kukimbia kuja kutoa taarifa au akiwa mgonjwa. Kwa hiyo kwenye upande wa dhamana hatuna tatizo lolote, na tunaipongeza mahakama ilitumia common sense. Tumeshasema mara kadhaa, mpaka mahakama ya rufaa imeshasema mahakama zetu zinapaswa pamoja na mambo mengine kutumia common sense. Kwa hiyo ilitumia common sense akapewa dhamana. Alishindwa kurudi nyumbani kwa sababu kabla ya hapo alikuwa ameshtakiwa kwenye kesi nyingine, kesi ya uhaini au shtaka la uhaini ambalo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu halina dhamana. Kwa akapewa dhamana pale, lakini mwisho wa siku akapelekwa kuhifadhiwa kisheria. He was remanded by court order, remand order kwenye gereza inaitwa gereza la mahabusu la Keko, linahudumia watu wote wafungwa ambao wameshakufa.